Linturi amepanga mzuri. Mambo ya majani chai tumepanga. Ya kahawa inatusumbua kwa hii makatel. Wamekuwa wakiibia wakulima. Wameibia wakulima miaka 50. Tunajaribu kuwatoa pale, wanapiga tu mateke. Lakini nataka kuuliza wakulima wavumilie. Unajua kutoa simba nyama kwa mdomo si mchezo, lakini tuko tayari. Nimeona watu ya Standard, watu ya fitina wakisema ati tumeinua mkono, ati tumeogopa makatel. Huyu PS, huyu Kilemi, huyu tunafanya na yeye hiyo kazi. Huyu ni mtu ya kuogopa? Si huyu ni Muigeme huyu? Mutigania. Si akisema nitakukata tayari iko chini. Alafu huyu tunafanya na anajua, the PS can tell you. These fellows are difficult, but we are with them. Hapa kwa hapa. Sit down, PS. I want to assure our coffee farmers, the reforms we have started, we cannot stop. Those reforms started in 2019. Wakauzia serikali uoga, ikakuwa suspended for 1 year. Ikaletwa tena, wakauza uoga, wakaleta crisis, ikakuwa suspended another 1 year. Wakakuja wakacompromise, Peter Munya akaziondoa, akaleta zile za kufinya wakulima. Tumekuja zile alilete, tumeondoa, tumerudisha ile. Saa hii wanajaribu ku create artificial crisis. Oh, watu wamekosa kununua kwa sababu hawataki mabadiliko. Sasa wakulima watapata hasara. Wakulima wavumilie. Because hakuna kizuri kinatoka pahali rahisi. The journey to liberate the coffee farmer is a difficult one, but it will be done. Nataka kuuliza wakulima wavumilie kidogo. We are almost there. Wamekuja kwa huyu Linturi kumuhonga na 30 million. Akawaambia watembee. Huyu si hawezi uza wakulima wa Kenya. Wamekuja kwangu kujaribu kunihonga ati nikubali mabadiliko isimamishwe katika kilo wanipatie shilingi 2. Nikamwambia watembee. Sasa wamefika mwisho.